Mchezaji ni mvivu mmoja mmoja. Kwa hiyo wachache ambao wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha wanafanya vizuri, lakini walio wengi wamechoka, nguvu hamna. Ndio maana matokeo yale yamekuwa staili ile. Simba alikuwa anaweza game ile kushinda, sababu hata ukiangalia wale Mashujaa, mchezaji mmoja amepewa kadi nyekundu, ilikuwa na advantage Simba kufanya vizuri, lakini pamoja na kupewa kadi nyekundu bado Simba hakuweza kufanya vizuri kutokana na uchovu waliokutana nao, na wachezaji wamekuwa wavivu kukimbia, wavivu kuchukua mpira, wavivu kupambana, hali imewatokea hiyo mpaka sasa mpira mwisho.
Hiyo kwa maana nyingine tunasema au ni mafungu ya wachezaji wa 3,000 3,000 imewapelekea Simba kupoteza dhidi ya Mashujaa FC kule mkoani Kigoma.
Unajua timu za mfano timu za Simba na Yanga ni timu ambazo zinashiriki michuano mingi ya ligi, kwa hiyo unakuta timu zina struggle kupambana, inafika sehemu wachezaji wanachoka, wanaishiwa nguvu kabisa, sababu kwa sababu ni wameajiriwa, wanawajibika kufanya kazi kutokana na bosi wao walivyoajiriwa. Kwa hiyo kuhusu